Let us appreciate our preacher today. Our mom, tunampenda sana. And I'm going to pray for him, for her, sorry. I'm going to pray for her as she ministers the word of God that God is going to use her. Praise the name of the Lord. Let us bow our hands and pray. Father, we thank you. We bless your name, O God. Thank you for your spirit amongst us, O God. We are grateful for your love, Jehovah God, this afternoon. We thank you for the preacher of today, God, Pastor Mary. We surrender her to your able hands, O God. King of all the glory, as you use our forefathers, O God, we pray that you may use this vessel, King of all the glory. May she deliver what you have put in her heart, O God, to minister to your saints in the name of Jesus. We love your name and we bless you, God. Lord, may you give us fresh anointing. May you give the preacher fresh anointing, O God. May you give her sufficient grace in the name of the Lord. We thank your name and we bless you because you are our God. In Jesus' name we pray.
Amen. Tupigie Mama Baraka makofi mazuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tupige makofi kwa sababu ametuongoza vizuri. Bwana apewe sifa. Naona time nimekuwa nikisikia akisema iko sawa, naona sasa tena imeenda. Haleluya. Tusalimiane hivi sisi wote, nisalimieni tu. Bwana apewe sifa. God bless you so much. Nimeokoka, nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. He has been so faithful. He has been there for me. I have seen his love. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Na ni shauku ya moyo wangu kutembea na huyu Yesu. Hallelujah. Praise be to God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Ninajua ya kwamba Mungu wetu atanisaidia na tutakuwa na wakati mzuri na Mungu wetu atatutenda mema. Karibu sana yoyote ambaye ameingia na lango hili, ninajua ya kwamba Mungu wetu hatatuacha bure. Praise be to God. He has a very good purpose for you to be in the house of the Lord. Hallelujah. Niseme ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana na ninashukuru Mungu kwa sababu ya on Friday we came here for Kesha. I've been preparing myself because I knew that I will stand in front of the people of God, and let me tell you, it is not kawaida kukuja na kusimama mbele ya watu. It takes the heart of God. Praise be to God. I have never taken it easy that I just come here and then I just give the word. I always seek God so that He can give me the word. And I thank God on Friday we had a Kesha, and those who were together with them, I told them I had a very wonderful Kesha. We were not many, but it was a wonderful Kesha. Praise be to God. Personally, God spoke to my heart. Hallelujah. Praise be to God. Na nikitoka hapa mimi nilikuwa nasikia nimebarikiwa. So throughout the week I have been preparing myself. I have been getting so many messages. But on Friday, God changed everything. Praise be to God. And I believe this is the word that God wants us to hear. You will feel or you will know how the Spirit is speaking in this house. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Wewe kuanzia asubuhi when we had the Bible study mpaka wa leo wa saa hii, you will, if you have been here all through, God will manifest his power in you and you know what the Spirit of God is speaking to us. Praise be to God. Bwana apewe sifa. The topic of today is about, or the theme, I've called the name, God help us to catch the foxes. God help us to catch the foxes. Mungu atusaidie Jinsi tutaweza kushika hawa wanyama wanaitwa foxes. Na nikajiuliza, what are these foxes? Na nikasema ya kwamba, nikaenda kwa dictionary ikaniambia ya kwamba a fox or foxes are carnivorous mammals of the dog family with a pointed muzzle and bushy tails, proverbial for its cunning. Proverbial for its cunning. So, na wakati nilitafuta, nafikiria ni wale wanyama wanaoitwa bweha. Wanakuwa kwa familia ya wanyama ambao tunawaita mbwa kwetu nyumbani. Nilipoona ya kwamba the dictionary is telling me about proverbial for its cunning. So it is very known for its cunningness. Nikajiuliza, and what is this cunningness? Nikajua ya kwamba it means skillful or clever, especially in a crafty or deceitful way. This animal is very cunning and it is very skillful and also very clever. Now, it is clever especially in crafty or deceptive ways. Nikarudi nikaona deceitful ways. What are these deceitful ways? To deceive, what is this? What does it mean? Deceive means cause someone to believe something that is not true, especially for personal gain. For personal gain. To deceive somebody is to mean that someone to believe something that is not true, especially for personal gain. Kwa hivyo nikajua ya kwamba this animal is very cunning, this animal is very deceitful, na itaweza kudanganya mtu aone kama kitu ni ya ukweli, bali hiyo kitu si ukweli. Na ninajua sisi wote, maybe in our country Kenya, we have been deceived in one way or another. Na ukawa karibu pengine kuingia katika mambo ambayo siyo ya ukweli, lakini umeonyeshwa kama yale mambo ni ya ukweli. This is how cunning a fox can be. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Na wakati nilipokuwa naangalia, nikasema ya kwamba Mungu atusaidie sana, kwa sababu dunia hii imejawa na hawa watu ambao wanakuwa very deceitful and very cunning. Mimi pahali ninafanya kazi, kuna watu unasikia mtu anapigiwa simu naambiwa ya kwamba mtoto wako ni mgonjwa sana na tunampeleka hospitali, amevunjika mguu, amevunjika mpaka mkono. Kama mzazi ninajua ya kwamba ukipigiwa simu uambiwe mambo kama yale, kitu ya kwanza utastuka, kitu ya pili sasa umeingizwa katika box. Na kwa hivyo kutoka hapo unaambiwa hata tuko karibu Thika, tunaenda, ameambiwa lazima apigwe picha, tuma pesa. Deceitfulness, cunningness. Praise be to God. Kama hutakuwa ndani ya Roho, wewe utadanganyika na utatuma pesa na utakuwa wa kudanganywa. Hallelujah. Praise be to God. But I thank God.
Nitakuja, atakuwa already ameanza kutibiwa. Na kwa hivyo yule mzee akakuja wakiwa na mke wake, wakiwa wanababaika, wakiwa wanaona ya kweli, wacha kwanza tujue kama haya mambo ni kweli. Walipokuja waliuliza kama mtoto wao, na tukawaambia mtoto wenu ako hapa na ako sawa. Yaani wanasema si ukweli, wanataka hata wamuone amesimama, wamshikashike, waone kama yale mambo haikuwa ya ukweli. That is how cunning the enemy can be. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unastahili Mungu akusaidie na Roho wake ili ukaweza kusimama, kwa sababu dunia hii imechafuka. Hallelujah. Praise be to God. Na ningetaka twende katika kitabu cha Songs of Solomon or Songs of Songs. Songs of Songs, na tutasoma chapter 2 na tutasoma mstari wa 15. And the Bible says, Songs of Songs, chapter 2, verse 15, it says, "Catch all the foxes, those little foxes, before they ruin the vineyard of love. For the grapevine are blossoming, blossoming young woman." In my Bible it says, I think I don't know which version is that, but my Bible says, "Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyard, our vineyard that are in bloom." Praise be to God. Bwana asifiwe. Kitabu hiki kinajulikana sana kama kitabu cha wapendanao. Solomon alikuwa ukienda uangalie it's about lovers. Na leo tukazungumziwa, tukaambiwa juu ya familia. I'm telling you, if you are going to listen and listen well, you are going to put this one in practice even in families. Hallelujah. Praise be to God. But today, I'm not giving it according to the family. But if God will enable you with the Holy Spirit, you will enable to stand with that family. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo tunajua hii kitabu, na nikajiuliza hiki kitabu ni kitabu ambayo inazungumza sana juu ya mambo ya upendo, na nikasema ya kwamba I will not be outside the topic because I know our God loves us so much. Praise be to God. Kama kuna mtu alitupenda na akatupenda zaidi kuliko mwanadamu yoyote dunia hii ni Mungu wetu. Haleluya. Kama mtu akiambiwa toa uhai wako ili ukufie mke wako, najua ni wachache wanaweza kufanya hivyo. Haleluya. But Jesus Christ, he died. He said, I'm going to go there and die just because of you and me. Kwa hivyo ninapozungumzia hiki kitabu, ninajua ya kwamba tuna yule anatupenda kuliko hata mwanadamu yoyote ako hapa hii duniani. Hallelujah. Praise be to God. Na tunaambiwa ya kwamba catch for us the foxes. Na inaendelea kusema the little foxes, the little ones, very little ones, not even the big ones, those little ones. Na anaendelea kusema ya kwamba that ruin the vineyard. Hallelujah. Praise be to God. A vineyard is a plantation of grapes producing a vineyard of a plantation, grapevine producing grapes used to make wine making. This one, graveyards were used in those days because it was used very much. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue ya kwamba these foxes, they destroy Vineyard, about a plantation. Hallelujah. Praise be to God. Inaendelea kusema the vineyard that are in bloom. Niliangalia na nikaona ya kwamba when we say that they are in bloom, it means that the plants or those plantations, they have already started producing flowers. Hallelujah. Praise be to God. Mimi huwa na kashamba kadogo pahali pale ninaishi, na huwa ninapanda aidha maharagwe na kuna kamuti kako kule kapopo. Praise be to God. Na ile maharagwe wakati umepanda, wakati unaona kuna maua, you know that I am going to get something. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ukiona hiyo maharagwe imeanza kutoa maua, unajua ya kwamba finally, if all goes well, I will harvest. Praise be to God. Kitu ingine ninajuanga ama ninaangalia, niko na tumiti tuwili ya hiyo popo, na kamoja kalianza kakatoa the flower. Hata naendanga hapo nauliza, what is this? What is happening with this pawpaw tree? Wakati imetoa hiyo flower na ina blossom vizuri sana, unaona kako kazuri. Sasa itatoa apopo ambayo nitatoa nikule, baadaye nikienda inaanza kukua vizuri kadogo, baadaye kanaanguka. I'm telling you, I feel bad. Hallelujah. Praise be to God. Kwa sababu ninajua ya kwamba tunda lile nilikuwa nagojea tayari limeanguka. I don't feel good. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Nataka kusema nini? Wakati tunaambiwa about catch for us the foxes, the little foxes, not even the big ones, especially the little foxes. Na nikajua ya kwamba in the dog family wanapataka puppies, na these two puppies hakakuangi kamoja. Kuna dogi inaweza kupata 10 of them at once. Praise be to God. Na nikajiuliza, that's why every time wanaongea in plural, foxes. Little little foxes, unaweza kuwa this doggy ama hawa wamezaliwa ama wamezaa kama tu puppies 20 ama tuko tu little foxes. Nina imagine tukiingia kwa shamba yako na ilikuwa na maua, waache kukimbizana hapo, na ulikuwa unataka maharagwe na ulikuwa unataka upate kitu. I'm telling you, they are going to spoil the broom. Praise be to God. They are going to ruin the vineyard. Hallelujah. The vineyard that you have been expecting, that you have been expecting to harvest, you will not get anything. And that's why we are told, catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyard, our vineyard that are in bloom. That is flowering. My brother, my sister, let me tell you, if we go and read, these foxes, they are the sins, those sins, small sins that we harbor in our hearts. In the morning, we were being taught that we guard our hearts. Whatever gets in our heart, we guard it. As we have never guarded it anymore. Praise be to God. And these small foxes, they are those small, small sins like jealousy, pride, impurity, anger, lies, adultery, fornication. These are the little foxes. Praise be to God. Bwana asifiwe. Tuliokoka na tukakuja tukawa the vineyard of our God. Lakini wakati tuliokoka na tukaanza hii safari ya wokovu, tumefika pahali ambapo wakati tumeendelea, there are those small foxes ambao wanataka kuharibu wokovu wetu. Hallelujah. Praise be to God. May God help us that we are going to guard those small The vineyard. Hallelujah. Praise be to God. The sin of spirit that hidden the fruit of the Holy Spirit is in our lives are those small foxes. Praise be to God. And if you entertain them, they are going to destroy the vineyard. May God help us that we are not going to destroy the vineyard of the Lord. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu analala, tafadhali mwamshe ili tusikie hili neno na ili tukaweza kutembea nalo. Bwana apewe sifa. If you go to Psalms 90, let us go to Psalms 90. Psalms 90 and verse 8. Psalms 90 and verse 8. This is God who is speaking this word. You have set, David speaking this word, you have set our iniquities before you, our secret sin in the light of your presence. Praise be to God. You have set our iniquities before you. Let me tell you, my brother, my sister, those small foxes, even if you hide them, hiyo tumambo, those things that you are hiding, that nobody knows about it, that nobody will know about it. I'm telling you, those iniquities that we hide it, before you, you have set our iniquities before you, our sacred sin in the light of your presence. Let me tell you, my brother, there is nowhere you can hide before God. Praise be to God. Anything is open. Anything is open before God. Even those small, small foxes, they are very open before God. Hallelujah. Na anajua, na anaelewa, na anaona. Hallelujah. Praise be to God. I want us to go to John chapter 15. Na Mungu wetu atatusaidia. Praise be to God. Chapter 15, the Bible says, tutaanza hapo verse 1. John chapter 15, you're going to start from verse 1. The Bible says, I am the vine, I am the true vine, and my Father is the gardener. Praise be to God. Let us go first in verse 1. Let us remain there. I am the true vine. Our God is the true vine. Jesus Christ is the true vine. And my Father is the gardener. I want us to know that our God, or Jesus Christ, is the true vine. That who have been planted in that vineyard, he has planted that vine. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna kile kitu ambacho kilipandwa. Mungu wetu, kwa sababu nakumbuka hakuna mtu alijiokoa. Ni Mungu alikuja akanena na roho yako na akaweka hiyo roho ya kutamani na kutaka kuokoka. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo, he is the one who chose you. He is the one who called you. And so you are a very important person to our God. Praise be to God. Bwana asifiwe. Tena tunaambiwa ya kwamba number 2, my Father is the gardener. What does a gardener do? Kama vile nimewambia hiyo kashamba yangu kadogo, ninaendelea kila wakati naangalia. I want to see these plants bringing fruits. Na ninashindwa ni nini ambayo sijaweka, kama sio mbolea, kama sio maji, because I am the one who is gardening there. Then our God is the one, our Father, our God is our gardener. He is looking and watching over you. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. Number 3, tunaambiwa ya kwamba, continue. He cuts off the gardener. Praise be to God. The gardener cut off.
Bear fruit. When every branch that does not bear fruit, he prunes so that it will bear more fruitful. That it will be even more fruitful. Praise be to God. Our gardener wants each and every one of us to be fruitful. Anataka sisi wote tuweze kuzaa matunda. Hallelujah. Praise be to God. And that is why, as we are called, we are not just called to sit down and then go to heaven. We ought to bring fruit to our God. Praise be to God. Bwana apewe sifa. As we bring fruits, the Bible is telling us which fruits are you going to bring. Na nimesema ya kwamba if you want to get fruits, there must be flowers. Mimi huwa naangalia, nimepanda, nimeweka mbolea, nimeweka kila kitu, Mungu amemwagilia maji, na hiyo mmea naiangalia inaanza kutoa majani mawili, matatu, waiting to see what will happen. Baada ya hiyo, ule mmea unaanza kutoa maua. It starts to blossom. Hallelujah. Praise be to God. Nikiona maua imetokea, ninajua ya kwamba sasa hii maua lazima itanipatia. Na kama sasa saa hii, wacheni niwaambie, nimeanza kuona tumeshiriki tukitoka kwa maharagwe. Hallelujah. Praise be to God. Na nikiangalia ninasema Mungu, mvua inyeshe na ili hii maharagwe niweze kuipata. Praise be to God. The gardener is still doing that, making sure that everything is in place. Praise be to God. Hallelujah. And what are these? What are these fruits? The fruits that the gardener wants us to bring, they are the fruits of the Holy Spirit. Hallelujah. Praise be to God. Na kwa sababu ya time, ningetaka uende usome Galatians chapter 5 and verse 22 to 23. You are going to get the fruits of the Holy Spirit that the gardener is expecting us to bear. Hallelujah. Bwana asifiwe. And here now we come. These are the fruits of the Holy Spirit. Love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, and faithfulness, gentleness, self-control, and against such things there is no rule. Praise be to God. These are the fruits that we are supposed to bear as our gardener is expecting from us. But now, the thing happened when the flowers started to blossom. This is where the little foxes come and ruin the vineyard. Hallelujah. Ningetaka tukaweza kusoma katika Second Corinthians chapter 6 verse 17. These are the small foxes now. You are going to notice them. Praise be to God. Verse 17 and 16. Therefore, come out from them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing, I will receive you. Verse 18. Therefore, since we have these promises, dear friends, verse 18, and I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Almighty God. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. We come out from those small foxes. We tell God, help us to catch them so that they are not going to spoil our vineyard. They are not going to ruin our harvest. And they are not going to ruin the harvest of our God that He is waiting to harvest after eternity. Hallelujah. Praise be to God. Anakuongoja aone huyu mtu ambaye aliokoka, aliokoa, atatembea kwa njia zake, atakatana na all the small little foxes na asimame imara ili mwishowe akaingia katika wema wa Bwana. Bwana apewe sifa.
They keep even snakes in their house. Wanawekanga snakes. Si hata kuna familia wanaweka. Mimi sitakangi kuiona karibu na mimi, lakini hao wanaweka. Na inapatiwa chakula na inapatiwa nini, hata inapewa kila mambo mazuri. Na tukaambiwa siku moja ya kwamba yule ambaye alikuwa ameweka hii snake, ilikuwa jioni, wakati wamelala, inakuja kwa kitanda ya huyu ambaye ni mwenyewe, inakuja inajilinganisha na yeye, inaona ya kwamba small foxes, praise be to God, when you entertain them they are going to finish you. Hallelujah. Na kwa hivyo inakuja inajilinganisha. Do you know ilikuwa inajilinganisha kwa nini? Inataka kujua tunatoshana hivi na huyu, wakati nitakuwa kama yeye nitamumeza. Kwa hivyo inaendelea kupewa chakula, usiku inakuja inajilinganisha. Wakati iliona nimefika kiwango ya huyu mtu wangu, I'm telling you, it swallowed him. Praise be to God. Inaanzanga small, small foxes, small foxes, but at the end, it is going to destroy you. Hallelujah. It is going to ruin the vineyard. May God help us. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The little foxes that creep in almost unnoticed and spoil the vine and take away the fruit. This one, we can get it in Galatians chapter 5. Let us go to Galatians chapter 5 and verse 19 to 26. Let us go there. Yes. The acts of flesh are obvious. Sexual immorality, that is a small fox. A little fox that is destroying the vineyard. Praise be to God. Hallelujah. Impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fit of rage, self-ambition, dissensions, factions. Praise be to God. All this, envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Praise be to God. Hallelujah. Those are small foxes, and I'm telling you, drunkenness, adultery, oh hallelujah. May God help us. Even if they creep, they creep at night, little ones, they come enticing you a bit. Unachukua, unakunywa kikombe moja. The second time, you not take one, you take two. The other time, you take five. The other one will be drunken. And I'm telling you, you have been spoiled. Praise be to God. The small foxes, if you entertain them, they just come, they creep as you don't know. Even lies, unaanza tu kidogo, unaanza kudanganya. Kama vile watoto wetu wakiwa wadogo, anachukua sukari, anaramba, alafu anajiacha huku, unamwambia umekula sukari yangu, anakuambia hapana mama, sije na saa hii imejaa huku. May God help us. Praise be to God. If that child, you don't tell her or him, this is wrong. I can see you have eaten my sugar and you discipline. I'm telling you, ataenda hiyo siku ingine, atakuja kwa shule, the sin, the fox is still growing. Hallelujah. Sinaenda sasa inakuwa, ataenda shule, achukue kalamu ya mtu, alafu akuje nayo nyumbani. Umwambie, he, ulitoa wapi kalamu? Kwa sababu you don't want to kill that fox, that little fox, utamwambia enda uandike nayo. Kwa hivyo huyu mtoto atajua it is okay even to take anything and I write with it. The other day atakuja na sweta, na hiyo sweta imeandikwa majina ya mtoto mwingine, na wewe utamwambia hata hatukuwa na sweta. Utatoa maandiko yale ya yule mtoto na uweke majina yako. We are still growing. The fox is Growing. Kama ungeikata wakati ilikuwa kadogo, the little one haingefika pahali pale. And I remember a boy who used to steal when at school, wakati alimaliza shule primary na akaenda, kuna ile geti ilikuwa inaitwa Hall 6. Hapo kulikuwa na geti ilikuwa inaitwa Hall 6 hapa university. Amezoea kuchukua vitu vya wenyewe. That time alikuwa sasa anaingia, si amekuwa, akaenda huko Hall 6 anaichukua viatu vya wanafunzi, wakati wanafunzi wameenda classes, anabeba anaenda nayo. Finally wakasema ya kwamba we want to know what is happening. Na wakati walipoanza kupata kusema we want to know who is this taking our shoes, walipopanga na siku moja wakampata. I'm telling you, it was not the same again. Hallelujah. Hii fox ilikuwa sasa si the little one, imekuwa kubwa. Na kwa hivyo, do you know what happened? Wanafunzi walienda wakachukua Petro, walimumwagilia mpaka na kweli aliisha hivyo. Mama yake alitiwa kama ameenda. The little foxes. Praise be to God. My brother, my sister, umeokoka. Na kwa kweli uliokolewa na damu ya Yesu Kristo. Na ukasema ya kwamba nimeokoka. Na wewe kama ni kudanganya ni kidogo. Kama ni kujirasi ilianza, ukiona mtu tu na kitu kadogo unasema singekuwa yangu, singe ni mimi ningepata. Ukaanza kuwa na jealousy. Let me tell you, nurture it, it is going to be the big fox. Hallelujah. And I'm telling you, if this fox is going to grow and become the big fox, I'm telling you to handle it, it will not be possible. It will kill you. Praise be to God. Watu wengine tumeokoka na kukunywa kapombe si kitu, tunajificha. Tumeambiwa hapa na maandiko ya kwamba hakuna, we are open before God. There is nothing that can be hidden before God. Even if you do it at night, neither when you do it at daylight. May God help us. May the Holy Spirit of God help us to live life for our God. Praise be to God. Hallelujah. Unakunywa kidogo, unajificha. Unaenda, wengine hapa wamekuwa hata they are adulterers and they are coming to the house of the Lord. And they don't even fear. My brother, my sister, there is somebody who is watching. Hallelujah. Praise be to God. Na anajua tu, wewe kuja, fanya vile utafanya. They are still the little foxes. They are still unajificha tu, jifiche. But when it grows up, it will kill you. May God help us. Praise be to God. Bwana apewe sifa. The little foxes, these are sins of the spirit. And we are going to group them in threes. The wrong things we think. Emotionally, what we think. Ile inatokana kwa kinywa chako, kwa moyo wako, unafikiria leo nitaenda kuimba, leo nitawacha nikunywe hata Reverend Hortensia hanionangi, wacha hata bibi yangu anioni, hata alienda ushago. Wewe wacha aende ushago, wacha afanye yote, lakini Mungu wetu anaona. Hallelujah. Praise be to God. There is nowhere to hide yourself. Praise be to God. Bwana apewe sifa. And that sin, there are those sacred sins in the heart that you put them. Unajifanya hapo, unaificha, unasema ya kwamba hii hata hakuna mtu anajua, but I'm telling you, God knows about it. Hallelujah. The second one is the wrong things that we say. These are the sins of the lips. Midomo yetu yoyote ambayo unasema ambayo haikai ama haifanani na Mungu, yale yote ambayo unasema, watu they have killed people. Watu wameua watu kwa kuwekelea watu mambo ambayo sio ya ukweli. Kuna watu wanaongea kinyume cha yule mwingine na hata hajui hayo mambo kama ni ya ukweli. I'm telling you, those are the little foxes. And if we don't kill them, they are going to become grown-ups.
Na wakati imekuwa a fox, tumesema ya kwamba it is a carnivorous. It is a carnivorous mammal. Carnivorous eat meat. Kwa hivyo itakurarua, itakumaliza na utasema ya kwamba I wish I knew. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. The other one is the sin of the wrong things that we say. These are the behavioral sin. Those that we do, things that we do when we are unkind, thoughtless, or harsh in our treatment of others, when we are wrong in our relationship with one another, adultery, killings, all these things, they are those things that we are doing. Na inakuwa kama ni a habit. May God help us. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Kama ni kuwa tumeambiwa hapa na amesema Baba Faith amesema ya kwamba familia, unaona watu wengine they are fighting na wameokoka. Mungu wetu atusaidie, Baba yetu atusaidie. Hiyo mikono ambayo mtu alipatiwa na Mungu si ya kupigana, hiyo mikono ni ya kubariki. Hallelujah. Praise be to God. Ya kubariki watu wako. Hata ukisikia kama inataka kuinuka, ambia this is a small fork. I want to bring it down in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Unateremsha huu mkono na unasema hawa ninawabariki. Hallelujah. And the families are going to stand. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. Mungu wetu ni mwaminifu. How do we deal with these little foxes? How are we going to deal with them? We have known them. Hiyo uongo kidogo kidogo. Na kuna wimbo ambao ulikuwa unaimbwa na wana hao watu wa Kadre. Nilikuwa nasema ni kidogo, na hiyo ndio imenipeleka wapi? Jehanamu. Ndaigaga nĩ tũnini, ndaigaga no tũnini, no kũhenania nini, those little foxes, lakini ndio imenipeleka mpaka jehanamu. May God help us that we are not going to go to hell. Amen. Hallelujah. Tulitolewa dhamana, tuliokolewa na dhamana. Na in fact, April we were celebrating and we are remembering the work that Jesus Christ did. Na Mungu wetu atusaidie tusimpeleke katika msalaba tena. Hallelujah. Praise be to God. Alitukufia ambayo hakuna mtu mwingine angeweza kusimama. Hakuna mtu mwingine ambaye angekufia. Please let us not do against the will of God. Hallelujah. Praise be to God. What are we going to do to these little foxes? One thing that we should do, they must be rounded up and put to death. Praise be to God. Hapa hakuna kusamehe. If you ukiendelea kuzichunga, I'm telling you it is going, if you don't kill it, it is going to kill you. Praise be to God. There is nothing else. It is to come down it na uamue ya kwamba sasa mimi nimejua, here I am. I have those little foxes, but now I know I am going to round them and I'm going to kill it. My brother, my sister, you can do it helped by the Holy Spirit. Praise be to God. Na kuamua kwako, kama ni pombe, unasema ya kwamba hata nikiona lori, ninakumbuka bishop wetu kuna wakati alikuwa anatuambia kuna mzee alikuwa ameokoka na alikuwa anakunywa. Basi wakati aliokoka, akiona gari ambayo ilikuwa inapita hivi ambayo ni ya pombe, alikuwa anapelekana nayo, anapelekana nayo na macho, ndio hiyo mpaka wakati itaenda mpaka huko mwisho, ndio ataacha mpaka anaulizwa kwani ni nini? Ni pombe. Asemi, lakini ni pombe ilikuwa inampeleka gari. Little foxes. Praise be to God. How do you do it? You have to say no. I got saved and now I am going to stand strong. Hata ikikuja those small foxes, unasema ya kwamba I'm going to kill you. And I'm telling you, my brother, my sister, ukiamua, you are going to be able to stand. Hallelujah. Praise be to God. Tumeona watu wangapi ambao wamekuwa Wakikunywa pombe. Walianza kidogo, wakawa drunkenness, wakawa addicted. Si tuna wazee, tuna watu ambao ni wetu tunawajua. I believe hakuna family, hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. And I have been praying for my brother. And I have been telling God, my God, touch my brother. And I thank God. The last time we met with him, he told me, my sister, I'm not taking this again. Praise be to God. Hallelujah. Aliamua, akasimama, and Mama Susi is witness, kuna pahali tulienda na akaniambia, hey, na brother yako amekaa sawa. Hallelujah. And I'm still praying ya kwamba Mungu wetu atamsimamisha. If you decide and you say, I say no, I know where I am going, I have been called and I have to go. My vineyard is not going to be ruined by those little foxes. You can stand and make a decision. Hallelujah. Praise be to God. Ni kuamua tu na kusema hata dhambi tulikuwa tunafanya, tuliamua siku moja na ukasema mimi nitasimama na Mungu. Na ninajua ya kwamba ulipewa mwezi moja, ukapewa wiki moja, ukapewa miezi miwili, and here we are, we are still standing. Hallelujah. By the right decisions that we made. Hallelujah. Praise be to God. I would like us to go to Galatians chapter 24. Galatians quickly, please. Galatians chapter 20, chapter 5, verse 24. Galatians. Those who belong to Christ, Jesus Christ has crucified the flesh with its passion and desires. Praise be to God. Jesus was crucified and he crucified our flesh. Kwa hivyo unaweza kuambia huu mwili hata kama ni nini, umwambie leo sitadanganya na nimeamua, I will speak the truth. Kama ni kuwekwa jela, niwekwe by the truth. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Lakini uamue you are not going to lie. Let us go to Romans chapter 6 and verse 11. Romans chapter 6 verse 11, it says, in the same way, count yourself dead to sin, but alive in God in Christ Jesus. Praise be to God. Bwana asifiwe. Put this body to death. Iambie, you have to obey Jesus Christ. You have to obey what is right. You have to stand for what is right in Jesus' name. Hallelujah. Kwa sababu wakati Yesu alikufa, alikufa na dhambi zetu zote, akafufuka akiwa zote zote zimeenda. Why are we still in sin? May God help us. Bwana apewe sifa. Hallelujah. If the little foxes are not put to death, they will grow into big foxes. And when they grow to big foxes, they are going to destroy you. Hallelujah. Na itakuwa ngumu kuondoa those foxes when they are big. Hallelujah. And let us see. We have seen that you are to round them up and kill them. That one, we have no anything else. We have to kill them when they are still little. Because when they grow up, it will be very hard for you to destroy them. Praise be to God. If you go to Judges, Judges chapter 15 and verse 4 to 5, it says, So he went out and caught 300 foxes and tied them tails to tail in pairs. Then he fastened a torch to every pair of tails, light the torches, and let the foxes loose in the standing grain of the Philistine. He burnt up the stalks and standing grain, the stalks and the standing grains, together with the vineyard and olive groves. Praise be to God. Bwana asifiwe. Huyu ni Samson. Wakati alipofanyiwa mabaya, wakati unajua hawa watu ni your enemy. When you know these little foxes are your enemies and they are going to ruin your vineyard, you have to do this. Huyu alijua ya kwamba I'll catch the The foxes. Na unaona, foxes, they can ruin the vineyard. Hallelujah. Hawa the 300 walishikanishwa wakati, na nilikuwa nauliza 300 of them, 300 aliwatoa wapi? Ni kuonyesha ya kwamba kama vile tulisema hawakuangi moja, wanakuanga in a group. Kwa hivyo wakiingia kwa vineyard, hiyo vineyard hautapata chochote. May God help us. Praise be to God. Kwa vineyard yako pengine kuna tuongo kidogo, pengine kuna jealousy kidogo, kuna anger, kuna hiyo drunkenness. Unastahili, you round it up and you burn it and you kill it in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise be to God. The way to kill the little foxes is to rely on the Holy Spirit. Praise be to God. You cannot yourself. You cannot make it yourself. Kwa sababu hata wakati haukuwa umeokoka, and the Holy Spirit is the one that comes and tells us this is wrong, this is not right. Praise be to God. Na kama sasa amekujulisha there is those little foxes ya Mungu wetu akakwambia hiyo unaendelea nayo, it might grow and become a very big fox which is going to destroy you. Sasa kwa vile umejua, unastahili kusema ya kwamba mimi, Holy Spirit of God, may you help me as also you decide. Hallelujah. Praise be to God. You decide today, I am going to kill these little foxes in my life so that I may be able to bear fruit for my God. Hallelujah. Praise be to God. Otherwise, tutakuwa tunakuona tu uko sawa, but no fruit. The vineyard iliharibiwa. Iliharibiwa. Kwa hivyo hakuna chochote unaweza kuleta kwa Mungu. There is no fruit that you can be able to bring to our God. But that is every gardener, kama vile tuliyasema ya kwamba he is our gardener. He is looking for us to bring fruit. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And as I want to conclude, there is a story that I want us to hear. Na ninajua ya kwamba ukienda usome Proverbs 6 and verse 17, it says that there are 7 things that the Lord hates and he cannot tolerate. Go and read them. The first one is a proud look. The first one is a proud look. Now I want us to see a pride is also a little fox. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Na ningetaka tuende tusome katika 2 Kings chapter 5 na tutasoma from verse 8 to verse 14. The Bible says, 2 Kings, as we are winding up, na ninajua Mungu wetu atatubariki. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The Bible says, when Elisha, the man of God, had heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him with this message: Why have you torn your robes? Have the man come to me. Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. So Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house. Elisha sent a messenger to say to him, Go, wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored, and you will be cleansed. But Naaman went away angry and said, I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord, his God, wave his hand over my spot and cure me of my leprosy. Are not Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Couldn't I wash in them and be cleansed? So he returned and went off in a rage. Naaman's servant went to him and said, My father, if the prophet had told you to do some great things, you would have done it. How much more then when he tells you, wash and be cleansed? So he went down and dipped himself in Jordan 7 times, as the man of God had said to him, and his flesh was restored And became clean like that of a young boy. Praise be to God. Bwana asifiwe. We see this man, no, Naaman, ambaye alikuwa a soldier, an army who was heading. Alikuwa mkubwa sana, lakini kuna kitu alikuwa nacho. Alikuwa na leprosy. Praise be to God. Alikuwa na ugonjwa, na kwa hivyo alikuwa najua, alikuwa ametafuta kila pahali ili vile ataponywa. Lakini wakati alipotumana kwa mfalme, mfalme ndio tunasikia ni he tore his robes, kwa sababu anauliza huyu mtu ananiambia nimponye namna gani? Lakini kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Elisha akamwambia, mwambie akuje kwangu. Na wakati Elisha alimwambia akuje, ninaona somebody who had pride, alikuwa anajisikia mimi ni mtu, ni soja, mimi niko na mambo ambayo ninastahili kuheshimiwa nayo na ninastahili kupewa hiyo heshima, kwani huyu mtumishi wa Mungu anijui. Na maandiko inasema ya kwamba alipoenda mtumishi wa Mungu hata hakutoka, aliambia the servant, akamwambia enda umwambie aende to dip himself in River Jordan 7 times. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Wakati alisikia hivyo, akasikia vibaya, akaenda in anger from small foxes. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Akakasirika, akasema si angekuja aniite jina yangu, aniombee, aite huyo Mungu. Hiyo ndio ilikuwa the pride. Bwana apewe sifa. Awekelewe mikono na ili ndio aweze kupona. Lakini sasa ameambiwa go and dip yourself 7 times. Praise be to God. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia naona huyu mtu alikuwa na little foxes, anger na pride. Praise be to God. Ilikuwa imemjaa, na kwa hivyo wakati alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikuwa amejua you are full of pride, and so what you are going to do, you have to go. That pride, I have to bring it down. Praise be to God. Hallelujah. Alipoenda aliambiwa go to Jordan, River Jordan. Alikuwa naona iko na uchafu, alikuwa sistahili. Mimi mtumishi, mimi ambaye ni soja, sistahili kwenda Jordan. Mpaka akasema kuna mito ya Dameski ambayo ilikuwa nzuri, lakini akaulizwa na akaulizwa na yangu, akaulizwa if you were told to do many things you could have done. Sisi tumeulizwa kakitu kadogo tu, kill those little foxes. Praise be to God, so that we can be able to live. Hallelujah. Bwana asifiwe. So that we can live to eternity. Hallelujah. Naye huyu alipoambiwa hivyo, the Bible says alienda akaambiwa mara 7. Nilikuwa naona the pride huyu mtu alikuwa nayo ilikuwa imefika, ni kama ghorofa ya 7 ilikuwa imefika. That is how the pride was. Akaambiwa shuka mara ya kwanza. Hallelujah. Praise be to God. Ghorofa ya kwanza inashuka inaenda chini, ya sita ikaenda chini, ya tano ikaenda chini, mara ya nne akaenda chini, mara ya pili akashuka mpaka akawa the 7 times. Hallelujah. Praise be to God. Wakati Mungu aliona the pride imeenda chini, I believe and I know this man hata alikuwa anaenda naambia watu, pengine walikuwa wanasema ni nini inaweza kupatikana kule Yordani. Sasa alikuwa anawaambia Yordani ndiko kuna uponyaji. Praise be to God. Hallelujah. Hata pengine alikuwa anaenda anawaambia tunastahili twende kwa hiyo mto, mimi nimeponywa. The Bible says after that his flesh was restored and became clean like that of a young boy. Praise be to God. Bwana asifiwe. When we clean those little foxes, our God is going to restore our lives, and we are going to start afresh, and we are going to be the people God wants, even to bring the fruit in the kingdom of God. Praise be to God. Bwana apewe sifa. May God help us. Twende tuue wote ambao hiyo little foxes ambayo inaharibu mizabibu. Hallelujah. You are the true. Jesus is our true vineyard. He called you.
That vineyard, wacha ikae kama kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kwa sababu ya time, ningetaka tukaweza kusimama na ili tuimbe huu wimbo unasema, wanijua vyema, I might not know you, but this is the word of the Lord has spoken to us since morning. Tumeambiwa tulinde mioyo yetu na tukae kulingana na mapenzi ya Bwana. Tumehubiriwa, tumeambiwa kama ni ndoa, naomba this book I have seen, the Songs of Songs is of love. Na nikasema ya kwamba if it is a brother, a wife and husband, hiyo small foxes ambayo pengine ya kusameheana, you don't even be able to do that. Ni ile ya makasiriko. May God help us to kill those so that we can be able to stand for our families. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Those little foxes, if you don't kill them, they are going to grow. And when they grow, you cannot be able to destroy them. Let us stand and sing this song that says, Wanijua vyema Bwana. Ningeuliza our praise and worship team wakuje as we pray. Tuambie Mungu akaweza kutusaidia ili we kill these little foxes so that we are not going to ruin our vineyard in Jesus' name.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua
Oh, we thank you, Jesus. Oh, hallelujah. We worship you.